Tuliomba rais mambo ya title deeds. Transnzoia kwa sasa kuna mpango ya National Titling Program ambayo ilikuwa imeanza. Title 80,000 ziko kule Nairobi hazijakuwa processed, watu wetu wanangojea. Na hiyo mambo ya ukosefu wa title deeds imeendelea kufanya janga la squatters na umaskini kuwa kubwa katika Transnzoia. Mheshimiwa Rais, wewe mwenyewe labda utajibu, maana kuna kitu umetuambia kwamba unaenda kufanya. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, vile tumetoka Suam tukikuja, umeona pande zote za barabara kuna shamba kubwa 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 na ina watu. Kwa hiyo shamba kubwa kubwa umeona kuna nyumba ya nyasi na matope imepanga line hivi, ingine hata ukuta ni matope, lakini unaona ndani. Hizo nyumba mheshimiwa, ndio affordable housing ya huku. Hizo manyumba ni staff quarters ya ADC. Mheshimiwa Rais, sisi hatutaki tuwe ADC, lakini ADC tunataka ADC kuwe na umuhimu katika watu wa Chepchoina na watu wa Endebess. Tunataka ADC management improve, kwa sababu kwa sasa hata wale watu ambao wanafanya kazi kwa ADC wako na arrears, hakuna mshahara. Watu wanakufa, watu wanakufa, hakuna mshahara inalipwa. Wengine wanalipwa na mahindi muozo, wengine wanaenda na maziwa ile imelala. ADC has become a joke. Na mheshimiwa, ADC ikikuwa properly run, ADC tajiri hawa watu wote watafanya kazi kwa ADC. ADC Mheshimiwa Rais, wasipo improve, mimi naomba hii shamba tukate, watu wapewe mashamba wasettle huko. Jambo la tatu na la mwisho, maana tuko na programu nyingine kule mbele. Hii barabara Mheshimiwa Rais, wakati ilikuwa inajengwa, kuna watu ambao walikuwa displaced kidogo. Kuna wachache wamekuwa compensated, kuna wengi ambao hawajakuwa compensated. Na hii pesa ilitolewa na Kenya National Highways Authority Kenya, pesa imelala kwa National Land Commission, wako na list watu ambao wanatakana compensate, sijui tabu iko wapi, watu hawajakuwa compensated. Sisi tunaomba kabisa, wakati tuna enjoy tukipita kwa barabara namna hii, wala ambao walipave way barabara kujengwa wapewe haki yao, si ndio? Na sisi wakazi wa Transnzoia ningependa kuambia kwamba national government na county government lazima ifanye kazi pamoja. Sisi hatutaki mambo ya fitina. Governor lazima afanye kazi na president, si ndio? Maana rais wa Kenya pia ni rais wa Transnzoia, ama namna gani? Yale matunda ambayo yanaenda sehemu zingine lazima yakuje Transnzoia, si ndio? Sasa mimi nikileta kiburi na ujeuri bwana, itakuja namna gani? Si lazima tufanye kazi pamoja na tuendelee namna hiyo. Asante sana Mheshimiwa Rais, shukrani.